Jambo wanafunzi wa gredi ya pili, natumai mko wazima na mko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Basi siku ya leo tutaweza kujifunza msamiati wa usafiri. Kwenye msamiati wa usafiri tutajifunza vyombo vya usafiri. Je, vyombo vya usafiri ni vitu gani? Basi vyombo vya usafiri ni vitu ambavyo hutuwezesha kusafiri au kusafirisha mizigo katika sehemu moja hadi nyingine. Vitu ambavyo hutuwezesha kusafirisha au kusafiri sisi wenyewe na vilevile kusafirisha mizigo kutoka sehemu moja hadi nyingine. Kwa hivyo ni vyema tutambue vyombo vya usafiri ni vitu vipi. Tuwezesha usafiri au kusafirisha mizigo katika sehemu moja hadi nyingine. Vyombo vya usafiri ni vitu ambavyo hutuwezesha kusafiri au kusafirisha mizigo katika sehemu moja hadi nyingine. Basi kuna vyombo vya usafiri ambavyo hupitia kwenye nchi kavu. Kwa hivyo tuna vyombo vya nchi kavu. Vilevile tuna vyombo vya usafiri ambavyo ni vya hewani. Tutaweza kuvitizama kwenye picha. Vyombo hivi ambavyo ni vya nchi kavu, vingine ni ambavyo huwa vinapita kwenye nchi kavu, na isitoshe na vyombo vingine ambavyo hupita kwenye majini ama kwenye maji. Kwa hivyo tutaweza kutizama picha za vyombo vya nchi kavu, hewani na majini. Kwa hivyo tutaanza na vyombo vya nchi kavu. Vyombo vya usafiri vya nchi kavu, na tukianza pale kwenye picha ya kwanza tuna picha ya lori. Lori ni chombo ambacho kinasafiri kwa nchi kavu. Kwa hivyo picha hii ni ya lori. Kisha picha ambayo inafuata ni ya basi. Je, umewahi kupanda basi? Basi ni chombo ambacho ni cha usafiri ambacho ni cha nchi kavu. Vilevile kwenye nchi kavu tuna pikipiki. Natumai nyote mmeweza kuipanda pikipiki. Pikipiki ni chombo ambacho ni cha usafiri ambacho kinapatikana ama kinatumia nchi kavu pale barabarani. Kisha tuna baiskeli. Baiskeli ni chombo cha usafiri ambacho ni cha nchi kavu. Vilevile tuna mkokoteni. Kumbuka mkokoteni ni chombo cha kusafirisha mizigo. Kwa hivyo mkokoteni vilevile ni chombo cha usafiri ambacho kinapatikana ama kinatumia nchi kavu. Kwenye orodha ya pili tunapata vyombo vya usafiri vya majini, vyombo ambavyo vinasafiri kwenye maji. Kama umewahi tumia vyombo hivi, natumai utaweza kuvitambua kwa kutumia picha ambazo tutazitizama kwa sasa. Na tukianza na chombo cha kwanza pale tuna motaboti. Motaboti ni chombo ambacho tunatumia kusafiri kwenye maji. Natumai wewe umeweza kutumia motaboti. Kwa hivyo hii ni motaboti. Na tukimaliza na motaboti, kuna chombo kingine ambacho kinatumia pale maji, kinaitwa meli. Kwa hivyo hii ni meli. Kumbuka meli ni chombo cha usafiri ambacho kinasafiri kwenye maji. Kisha kuna feri.
Vilevile feri ni chombo cha usafiri ambacho kinasafiri kwa kutumia maji ama kinasafiri juu ya maji. Na baada ya feri tuna mashua. Hii ni mashua, vilevile ni mfano wa vyombo vya usafiri ambavyo vinasafiri kwenye maji. Kisha tuna chombo ambacho kinajulikana kama dau. Dau ni chombo cha usafiri vilevile ambacho tunatumia kusafiri juu ya maji. Kisha tuna jahazi. Jahazi vilevile ni chombo ambacho tunatumia kwa kusafiri pale juu ya maji. Natumai moja kati ya hizi umeweza kupanda moja ama mbili vyombo hivi vya usafiri, na ukweli umeweza kutambua ya kwamba hivi ni vyombo ambavyo tunatumia kusafiri juu ya maji. Kisha tuna vyombo vya hewani. Mfano wa vyombo vya hewani pale tuna ndege, na ningependa uweze kutizama picha ya ndege ambayo ni mfano wa chombo ambacho kinapitia kwenye hewa. Kisha baada ya ndege tuna parachuti. Vilevile parachuti ni chombo cha usafiri ambacho kinatumia hewa kusafiri. Na baada ya parachuti pale tuna puto ya hewa ya joto. Puto ya hewa ya joto. Je, umewahi kusafiri kwa kutumia puto ya hewa ya joto ama umewahi tumia chombo hiki ambacho ni puto ya hewa ya joto? Basi kama hujawahi, ni vyema uweze kutambua ya kwamba ni chombo ambacho kinatumia hewa kwenye usafiri wake. Basi natumai kufikia pale tutakuwa tumeweza kufika mwisho wa somo hili ambalo linahusika na vyombo vya usafiri. Nami ningependa baada ya hapa tuweze kulifanya zoezi ambalo vilevile litahusika na vyombo vya usafiri. Basi tutaanza kwa maswali, na tukianza na swali la kwanza, taja vyombo tatu vya usafiri vya nchi kavu. Taja vyombo tatu vya usafiri wa nchi kavu. Basi utaweza kutaja vyombo ambavyo ni vya usafiri na huweza kutumia nchi kavu, na ningependa uweze kutaja vyombo tatu ama vitatu ukipenda. Kisha tuangalie swali la pili. Utataja vyombo viwili vya usafiri vya majini. Taja vyombo viwili vya usafiri wa majini ambavyo vinatumia maji. Kwa hivyo utaweza kutaja na uandike vyombo ambavyo ni viwili. Kisha swali letu la tatu, taja vyombo vya usafiri viwili ambavyo tunatumia kusafiri kwenye hewa. Tutaweza kutaja vyombo viwili. Kumbuka tumeweza kwa ujumla kusoma vyombo vya usafiri ambavyo kwamba tumeweza kuangalia kwamba gari, ndege, pikipiki, baiskeli, tuna basi, tuna meli, tuna lori, tuna parachuti, tuna puto ya hewa ya joto, tuna jahazi, tuna dau na tuna mashua. Vyote ni vyombo vya usafiri, ila tofauti ni kwamba tuna vyombo ambavyo vinatumia nchi kavu kwa kusafiri.
Vingine vinatumia maji ama majini kwa kusafiri, na vile vile tuna vyombo ambavyo vinatumia hewa kwa kusafiri. Ila jambo la muhimu ni kwamba vyote ni vyombo vya usafiri. Natumai umeweza kutambua vyombo hivi kwa kutumia picha zile ambazo tumeweza kutumia kwa mifano, na umeweza kufahamu kwamba vyote ni vyombo ambavyo ni vya usafiri. Basi baada ya wewe kujibu maswali haya, tutakuwa tumeweza kufika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza msamiati wa vyombo vya usafiri. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.